Adabu za funga. Funga ina nguzo zake, ina sharti zake, kuna vile vinavyofanya isihi, kuna vibatilishi. Kwa hiyo funga ni mlango mpana, lakini leo tuanze na adabu kabla ya kuingia kwenye mengine. Adabu siyami, adabu za funga. Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza katika hizi adabu siyami, kuna vigawanyo viwili. Aladabu alwajiba, adabu za wajibu, na adabu zinaitwa ni za lazima. Ni zipi hizo? Ayaquma saim, asimame mwenye kufunga, bima aujaba Allahu alayhi min alibadati, kwa kile Allah ambacho amemlazimisha kusimama katika ibada alqauliya walfi'liya, ibada za kimaneno na kimatendo. Wa min ahamiha, miongoni mwa muhimu ambazo ni adabu na ni za lazima, as-salatu al-mafrudha, ni kuswali swala za faradhi. Ndugu zangu, mfungaji anatakiwa lazima awe na swala, na ndiyo mara nyingi tunaingia katika vyombo vyetu vile, inafika mahala maswali yanakuja, nini hukumu anayefunga haswali? Na imani tutapata humu ndani swala allati hiya akidun arkani lislam baada shahadataini. Swala ndugu zangu ndio iliyohimiza himizo zaidi baada ya nini? Shahada mbili. Fatajibu muraatuha, lazima kuiangalia swala na kuichunga swala, bilmuhafadha alaiha, kuhifadhi swala, walkiyami biarkaniha wa wajibatiha, na kusimama na nguzo zake na zile nyajibu zake, wa shurutiha, na sharti zake. Fayuaddiha fi waqtiha maa aljamaati fi lmasajid. Katika kitu muhimu sana kwa mfungaji ni kutekeleza swala za faradhi misikitini nyuma ya imamu. Ni kitu muhimu sana na kimehimizwa na kimelazimishwa. Fa inna dhalika min attaqwa, huo ndio ucha Mungu, allati min ajliha, kwa ajili ya hiyo shuria siyamu wa furidha ala al-umma, imewekwa sheria ya watu wafunge na umma umelazimishwa kwa pamoja wote wafunge. Wa idhaati salati, kuipoteza swala munafi litaqwa, kuna mwepusha mtu kuingia kwenye uchamungu, kuna mweka mtu mbali na uchamungu. Wa mujibu liluquba, na pia ni wajibu Allah, yani huyu muacha swala Allah anaweza akamwadhibu. La shaka ni katika mambo yanayopelekea mtu akapata adhabu mbele ya Allah. Mwenyezi Mungu anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun, kitakuja kizazi huku nyuma. Rasul sallallahu alayhi wasallam anaambia huko nyuma huko watakuja, adha'u salata wattaba'u shahawati, watazipoteza swala na watafata matamanio ya nafsi yao, kile nafsi kinachoelekeza ndio watapita. Fasawfa yalqauna ghayya, hao wa aina hii hakika watapambana na watakutana na adhabu iliyokuwa kali.